Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi afdal salatu wassalam. Ndugu Muislam na mtazamaji wetu mtukufu unayefuatilia channel yetu hii ya Kauthar TV 24 hours, channel ya kimataifa, channel ambayo inatangaza mambo ya dini yetu hii ya Uislamu katika kudadavua masala tata ya ulimwengu wa majini na shaitan, tukiwa tuko ndani ya ofisi ya Kauthar Ruqya Center iliyopo Likoni, barabara ya Shell Beach, mtaa wa New York, katika jengo la Boston tunapatikana hapo. Sasa kwa kipindi hiki kifupi, kwa neema ya Allah tabaraka wa taala, njoo nami tukumbushane, tuambizane baadhi ya masaibu ambayo jamii ya Kiislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu wanapitia matatizo kama hayo. Kwa kipindi hiki kifupi cha dakika 15 mpaka 20 tuzungumzie kwa uchache jini anayeitwa Ashq, yaani jini wa mapenzi, jini mahaba, jini ambaye anapoasibu watu huwaletea matatizo mengi, matatizo mbalimbali, matatizo ya kuharibu afya, matatizo ya kuharibu uchumi, matatizo ya kuharibu mujtamaa, yani mtu akawa anachukia kukaa na watu, anataka kukaa peke yake peke yake, sehemu ima ya giza ama kwenye kipembe cha nyumba, au akae tu peke yake, hataki kero na mtu. Au mtu matatizo miongoni mwayo akawa anachukia mwenza wake, yani mwenza wake anapofika karibu yeye anapata hasira na chuki, ama anapatwa na magonjwa yasiyokuwa ya kihospitalini. Jini huyu Ashqi ni jini mwingine mkorofi sana. Mwanachuoni aliyeandika kitabu Minhajul Qur'aniyu Usama Muhammad Al-Awadh, kitabu ambacho liilaji sihra walmas shaitani, kitabu cha kutatua na kutibu magonjwa ya kiuchawi na pagao za mashetani. Akamzungumzia jina Ashki akasema, wa ilaju hadha an-naw'u, na watu kushughulikia ama kutibu sampuli hii ya jini Ashqi ambaye ni jini mahaba, au wengine wale watu wa falaki na mijarabati na watu lete zikavu, lete kitambara cheupe na chekundu, lete mishumaa, lete pete, lete shuka, wakamuita jini bahar. Anasema mwanachuoni huyu ya kwamba na kushughulikia na kutibu au kutatua sampuli hii ya jini huyu min as'abi ilajat illa an yasha Allah. Ndugu mtazamaji, sikiliza hapa tena, tega sikio lako vizuri, ya kwamba ni miongoni mwa tiba tatanishi, ni miongoni mwa tiba ngumu kushughulikia jini huyu mpaka ila isipokuwa an yasha Allah, Mwenyezi Mungu apende. Kwa hiyo aliyesibiwa na tatizo hili atahangaika vya kutosha. Cha kwanza anatakiwa atengeneze nia yake njema kwa Allah tabaraka wa taala, atengeneze ikhlasi yake baina yake na Mola wake subhanahu wa taala, wa an yukthira min adhkari sabahi wal masai, na afanye wingi wa kuzisoma dua za asubuhi na jioni. Yani hapo hakuna kona kona, hapo hakuna janja janja, Alifahamu hili, alisibiwa na tatizo hili. Hakuna uwerevu werevu ya kwamba soma dua hizi asubuhi, wewe unakwenda unalala. Perform prayer, swali kisawasawa, shika ibada yako ya swala vizuri, hifadhi sala zako. Wewe ukifika nyumbani unakwenda unalala. Soma Qur'ani kiasi unachokiweza, ukifika nyumbani unakwenda unalala. Chukua dawa hii, tumia vizuri dawa ile, unakwenda utafutia pahali unaiweka. Wallahi, jini huyu ni miongoni mwa tiba zake tatanishi, idh annahu yatamassak bilbadani tamassukan ajiba, kwa sababu yeye huyo jini anapomsibu mtu, anapomwingia mtu, anamganda mgando wa maajabu, yani anamkamata mkamato wa ajabu, si rahisi kuponyoka. Mtazamaji mpendwa, yazingatia haya maneno. Hawa ni wanachuoni waliobobea katika ulimwengu wa tiba za Qur'an na Sunna. Sio habari ya lete na zikavu bana, sio habari ya lete pete, sio habari ya huyu ni jini mzuri atakatengenezewe tu huyu. Wallahi, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani wazi, hakika ya shaitani, enyi wanadamu, enyi wanadamu, ni adui, na nyinyi mchukueni kwamba ni adui yenu. Sasa ikiwa ni adui, hatuwezi mletea adui mayai, hatuwezi mletea adui chano, hatuwezi mletea adui marashi jabali, hatuwezi mletea adui shuka nyeupe ati ndio tatuzi ya kumtoa jini huyu, bali anatakiwa watu wajiandae kimapambano ya kivita. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Anatakiwa Muislamu anapokuwa na tatizo hili ama jamaa wake, basi wajiandae kwa mapambano imara, mapambano ya kila namna. Ukishaambiwa anahitajika huyu kusikiliza Suratul Baqara asubuhi na jioni kwa siku 40, basi timetable hii, barnameji hii ifuatiliwe kisawasawa. Akiambiwa kwamba inafaa huyu abebe kisawasawa adhkaru sabahi wal masaa, basi dua zile azisome kikamilifu na watu wake wamfuatilizie kwa karibu. Anapoambiwa mgonjwa wenu anahitajika kwa na udhu kila wakati, basi udhu ule kila wakati watu wake wahakikishe kwamba dada yule au kaka yule ama shangazi yule ni mwenye kuishi maisha hayo. Kinyume chake itakuwa ndugu yetu huyu tumempoteza, kwa sababu atapelekwa na mashetani hawa uwayo baada ya wayo, hatua kwa hatua, mpaka mwisho anakwenda kushukia mahali pabaya. Kwanza ataharibikiwa na ndoa yake, pili watavurugikiwa na uchumi wao, tatu watakuwa na majanga ya magonjwa kila wakati, nne kutakuwa na uzito kwenye vizazi wanaovipata au kuvikosa vizazi hivyo. Hili lizingatiwe. Mzungumzaji ni ndugu yako Abu Hasanat. Sasa alifahamu ya kwamba Muislamu ama si kwa Muislamu, jini huyu anashika, anapoingia anaganda, anatua, anakamata kisawasawa mishipa, tamasuka na ajiba, tena mkamato wa maajabu, maana si wepesi kudondosha na kuachilia. Wa akthar haula la yakhruju min albadani illa bilqahr. Sheikh anasema na majini wengi hawa hawatoki ndani ya mwili ila kwa kulazimishwa. Sasa hapa kwenye kulazimishwa ndio pale ambapo watu hawapataki, nacho ni kichapo. Jini huyu anapokuwa amekuja amejaa ndani ya mwili, anahitajika mgonjwa yule kupata kichapo maalum ambacho tabibu awe ni mahiri katika kichapo hicho, sio wale wasomeaji watu wa leo. Mtu amefanya ruqya siku mbili tatu, tayari anavunja watu vidole, tayari anapiga watu makonde, tayari anatayarisha mabakora, mpaka watu wanatoka pale wamejaa mialama, wamejaa mipasuko kwenye miili yao. Sio hivyo. Anatakiwa awe tabibu, ni tabibu mahiri, mtu aliyefanya kazi kwa muda, ana experience ya kazi hiyo, anajua kwa kupiga ni wapi na pa kuacha ni wapi, sio vunja vunja tu. Hili nalo ni kwa wale wanaojinasibisha na tiba za kisheria, wawe makini. Na ikiwa mtu bado hajapata tajriba, hebu na afate wale waliokuwa na tajriba ili apate mafundisho maalum, naye aweze kuendeleza Jihadi kama hii, kwa sababu Al-Allama Ibn Taymiyyah anasema kazi hii atakayejitolea kuifanya afahamu ya kwamba yeye yuko katika jihad, yuko kwenye mapambano, kwa sababu anasaidia ndugu zake Waislamu na wanadamu wenzi wake kuwatoa kwenye majanga. Kwa hiyo jini huyu wakati mwingine inahitajika nguvu. Au alharqi walqalil nadir yakhruju biliqna, na wachache katika majini hawa wanamwachilia mtu na kutoka kwa kukinai kwamba ametosheka ni basi. Watafahum, na kufahamu maneno ya Allah tabaraka wa taala, au an yaslima wa yakhruju ta'ata lillah azza wa jalla, ama jini huyu asilimu atoke kwa ajili ya taa ya kumtii Mola wake jalla jalaluhu. Kwa hiyo hili wanatakiwa kulifahamu watu na jamii ya Kiislamu walifahamu hilo, ya kwamba ulimwengu wa majini sio vile watu wanaofikiria. Majini wako tofauti, wako asnafu mbalimbali, wako namna mbalimbali, wako na nguvu tofauti tofauti, na kila jini ana mapambano yake ili kutoka ndani ya mwili huo. Hebu tuzipate miongoni mwa ishara, dalili ambazo dalili hizo zinaelekeza ya uwepo wa jini huyu ndani ya kiwiliwili chako, ndugu mtazamaji. Sababu miongoni mwa sababu ya kwanza, kathratu huduthu mushajarat, ni wingi wa kutokezea mabishano, migogoro baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili, migogoro ambayo kwamba haina sababu muafaka, jambo dogo linazua shutuma kubwa. Wazdiyadi nufuri bainahuma, na mgogoro huu ukaleta chuki ya kuendelea baina yao, au fima baina afradi al-usra, na ikaenea chuki hii mpaka kwenye family, ikawa family hawaelewani, baba na watoto wake hawapatani, mama na mumewe na watoto hawapatani, nyumba imevurugika li asbabi tafi, lakini pakichunguzwa sababu ni twevu kabisa, hakuna jambo la msingi. Jambo lingine ambalo kwamba ni miongoni mwa alama, alkasal walkhamul, uvivu, mtu kujihisi mvivu, mchovu, na uzito, yani ajisikisikii, anataka tu kila wakati mwenyewe alale, kila wakati apumzike, hataki tafash. Hali kama hiyo. Washuuru bilijhad almustamir, na mtu kuhisi uzito wa kuendelea. Wa dhufu shahiyatu litaam, na udhaifu wa kutamani mlo, hana appetite ya mlo. Jambo lingine la tatu, tikrari simai tanin fi kilta udhunain au fi ahadihima, mtu kusikia minong'ono, mazungumzo baina masikio yake, ima yote huku na huku, ama sikio moja. Watu wanazungumza huko, mumeo bana na hivi na hivi, mkeo bana si mtu mzuri, oh, vile kwenye chakula anakutilia sumu, oh, wewe utakufa leo asubuhi, oh, utakuwa gari, oh, biashara yako itaharibika, oh, mke wako atakapoondoka, oh, watoto watakufa. Vitu kama hivi vya kipuzipuzi mtu anavisikia na anakosa amani katika maisha yake. Hali kama hiyo huwaga inatokea. Na jambo la tatu miongoni mwa alama za jini huyu, huduthu alam fi mantiqati arraham binisbati lilmar'a au nazif, kuhisi kupata maumivu sehemu ya chini ya uzazi, yani chini ya kitovu kwa upande wa wanawake, hasatan fi fitrati alhaid, hasa hasa hali kama hii hujitokeza wakati wa haidh au tikrari husul istihadha, au mtu kupata damu ya kuendelea isiyokoma. Naam, akishapigiwa simu tu bana, mimi niko pale fulani nafika nyumbani, mume wake toka safari, tayari mpasuko wa hedhi unaanza, tumbo linakata kweli kweli, tafrani, nyumba hataki tena kukaa. Akitoka nje uko vizuri, akirudi ndani ya nyumba kuna tafash, akitoka room yake akilala anaona watu, akitoka sitting room yuko sawa. Hali kama hii inaanza kujitokeza, mara nyumba inapiga mawimbi, nikilala kitandani kama iko baharini, au mimi nikilala nazungushwa nazungushwa nazungushwa, au mara naona watu wananifukuza mimi na mapanga. Vitu kama hivi ambavyo jini huyu huwaga anasababisha katika jamii na watu kwa jumla.
Jambo la nne miongoni mwa ishara ya uwepo wa jini huyu, husulul ghadab shadid liadna sabab, mtu kuzukwa na hasira nyingi kwa sababu ndogo. Naam, kwamba mume tu kachelewa pahali, jamani, nachelewa kidogo msikitini, kulikuwa na kalima kidogo, imam alikuwa anatoa darsa kule. Oh, mimi najua siku zote ukiwa nyumbani wewe unaja na nyumbani tayari kila mmoja analala kuangalia kwake, tayari amani hakuna. Basi fahamu hapa ndani, ikiwa hali hii ni yenye kujirudia, hapa ndani kuna majambo si kawaida, napo huwa tatizo kubwa ni jini ashiq ndiye anasababisha hivyo. Jambo la tano, raghabatu mustamirratun fi naum, mtu kuwa na pupa ya kuendelea kulala. Walmuanati fi naum, pamoja kwamba mtu anapata dhiki anapolala. Anapolala kuna jidudu linakuja, jitu lamlalia, anakosa pumzi, mara anajiona anaogelea baharini, maji kina kirefu hakiwezi, mara amezungukwa na vitu vya hatari. Lakini pamoja na dhiki zote hizi anapenda kulala. Walmuanati min an-naum thaqil alladhi yus'abu al-istiqaf, alafu akishaingia usingizini anapata usingizi mgumu ambao unamletea tabu ya kuamka, yani kuamka anataka aondoke na kuamka hawezi, vitu kama hivyo. Na miongoni mwa alama ya sita katika jambo tunazungumzia, simai hatifi yunadihi bismihi wala yarahu, mtu kuwa na tabia kusikia sauti inamuita, sauti inamuita kwa jina lake, fulani bin fulani, uko chooni ama jikoni ama yuko chumbani, katika akasikia kwenye sitting room, ama akasikia mtu anabisha hodi huko fulani fulani fulani, akichungulia hakunaga mtu. Sababu hii na alama hii huwa ni ishara ya uwepo wa jini ashiq. Na alama kama hizi zinaweza kujitokeza vile vile kwa majini wengineo. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ukishaona isharat na dalili kama hizi, fahamu kwamba wewe umesibiwa na hatari ya sheitan wa mapenzi au jini ashiki. Kwa hiyo jishughulikie mapema kabla ya hatari. Tunawakaribisha sana katika kituo chetu hiki cha Kauthar Ruqya Center kilichopo barabara ya New York, barabara ya Shell Beach, mtaa wa New York, Likoni. Wasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo utazipata kwenye runinga yako hiyo au kwenye mkanda wako huo, za ndugu Abu Hasanat, tabibu mkuu wa kimataifa ndani ya ofisi ya Kauthar Ruqya Center. Kwa maswali mbalimbali, dondosha comment yako hapo, utapata kujibiwa insha Allahu taala. Jitibu kisheria, tuepukeni shirk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.